Bado mpaka sasa sijajua kosa langu ni nini. Ni kiwango cha pesa nazomiliki au sikuridhishi? Mwonekano wangu sio aina ya mwanaume unaovutiwa naye, sio? Napitia maumivu makali sana juu ya upendo wangu kwako. Sikiliza Dori, sio kwamba sina uwezo wa kumiliki mwanamke mwingine atakayeweza kunipa furaha. No. Naogopa. Naogopa naweza nikakutana na mwanamke mwenye tabia nzuri na mwenye kunijali sana kuliko wewe. Ni kitu ambacho kinaweza kunifanya nikakusahau na nikakuona hauna maana katika maisha yangu.
Unataka kumaanisha nini?
Kwa sasa unaweza kuona furaha yako ipo kwa yule jamaa. Tambua, kwa kuwa unaniona niko karibu, siku nikichoka na nikakuacha nikatafuta mwanamke mwingine, jua utateseka sana.
Kwa hiyo leo umeamua kunitusi, si ndio? Na kuniona kama sitoweza kupata furaha kama sitokuwa na wewe.
Usiende mbali na mimi, bila wewe sina furaha. Moyo wangu unalia, usiende mbali na mimi. Usiende mbali, usiende mbali, nahitaji uwepo wako hapa. Usiende mbali na mimi.
Pole sana. Unajua, ukimuona mwanaume analia kwa uchungu na kutoka machozi kiasi hicho, basi hiyo huwa ni hali mbaya sana.
Unaweza usinielewe, ila kama ungekuwa unajua machungu unayopitia, basi unaweza kuvaa viatu vyangu.
Najua. Kumbuka mimi ni mwanaume mwenzako, ila kuna njia moja tu ya kuweza kuepuka hayo machungu.
Ipi hiyo? Na una uhakika gani kama inaweza ikawa tiba kwangu?
Tashi, mwarobaini ni mchungu sana, na ule uchungu wake ndo unaupa sifa ya kuwa dawa. Hakuna dawa tamu wala nyepesi.
Unamaanisha nini?
Nisikilize, lazima ufanye maamuzi magumu ambayo yatakupa uchungu mkali sana, lakini pindi ule uchungu utakapoisha, basi na yale maumivu utayasahau.
Bado sijakuelewa.
Utanielewa. Inatakiwa umpe talaka mkeo. Fanya hivyo kabla hajakuua.
Nimesikia vyote ulivyokuwa unaongea. Mume wangu, Hivi ukweli huo ndio ushauri wa kumshauri mume wa mtu?
Kipi ungemshauri endapo angekuomba ushauri juu ya kile anachopitia?
Ni bora mtu angekuomba ushauri kwanza ndio ujue kipi cha kumshauri. Sasa wewe alikuomba ushauri?
Mimi nafikiri ungeweza kulielewa swali kwanza. Nimekuuliza ni kitu gani ambacho ungemshauri endapo angekuomba ushauri.
Mume wangu, acha kuingilia ndoa za watu. Ile ni ndoa, sio chama cha siasa. Mtu unamkuta na stress zake, unaanza kujifanya baba ushauri.
Dada samahani, unawezaje kupita bila hata salamu? Na unapitiliza ndani moja kwa moja bila hata kujua wenyeji wako ni nani?
Bado sijamuona mwenyeji wangu. Ndio maana sijataka kuuliza ikiwa mimi mwenyewe hapa ni mwenyeji. Nilikuwa na shida na Chibu. Napiga simu zangu apokei, sijui utakuwa umemuona.
We dada, utakuwa una kichaa, si ndio eh? Tumia wenyeji wako kumpata huyo Chibu. Wewe si ndio umedai wewe ni mwenyeji? Sasa unaniulizaje mimi hilo swali kuhusu Chibu?
Naitwa Wanda. Ukiniletea dharau hapa ndipo nilipozaliwa. Shinalo hilo. Uwe na siku njema.
Naitwa Mwasi na kupokea vile ulivyokuja.
Kwani wewe unavyomuona anaweza kuwa mwanamke wake kweli?
Yule atakuwa ni mwanamke wake. Asingekuwa mwanamke wake, asingenionyeshia dharau kiasi kile.
Na vipi kuhusu Chibu?
Toka nimefika hapokei simu zangu. Ila ana taarifa kama nimerudi.
Basi ndo utulie, maana unajua sio rahisi kwa mwanaume. Tangia ulivyoondoka avumilie mpaka sasa. Chibu hasiwe na mwanamke.
Unataka kunihakikishia kwamba yule ni mwanamke wake?
Hapana, sina maana hiyo, ila nimeongea ukweli ambao huwa upo. Ila kwa kuwa mwenyewe umesharudi, basi utajua kila kitu.
Sawa. Basi mimi ngoja niende kwa Sengo.
Ina maana mpaka sasa hujaachana na Sengo? We Wanda wewe. Sengo, Chibu, Mbwela.
Kwa kweli kuachana na Sengo ni uongo. Alafu kuhusu masuala ya Chibu, mara Mbwela, shoga yangu, wewe unayaona yangu tu, yako miaka kimya.
Haya mama, sitii neno hapo.
Niache mimi.
Haya, kwa heri.
Kwani tatizo nini?
Sijapenda tabia yako kuwa unatoka usiku alafu simu zangu unipokelei. Au ulikuwa kwa wanawake zako?
Hey. Mwanamke tena? Mwanamke gani wewe unamzungumzia? Wakati wewe mwenyewe unajua kabisa sina mwanamke mwingine zaidi yako.
Toka lini nyewe wanaume mkawa na mwanamke mmoja?
Unajua Maureen, ngoja nikwambie kitu mpenzi wangu. Yaani ukimwona mwanaume ana wanawake wengi hali ya kuwa ana mwanamke, basi jua kuwa mwanamke wake hajatulia au hamsikilizi, pia hamheshimu. Na kama mwanamke huyo atakuwa anamheshimu huyo mwanaume, basi akaendelea kuwa na wanawake wengi, amini kuwa huyo mwanaume ni muhuni.
Haya niambie. Kati ya hivyo vyote ulivyovitaja, kipi mimi ninacho?
Sikia wewe baby, sawa? Wewe huna hata kimoja kati ya hivyo. Unaniheshimu, unanisikiliza, na zaidi zaidi unanipenda sana sana. Najua hilo.
Kwa hiyo siku nikaja kujua una mwanamke mwingine zaidi yangu, tafsiri yake nitajua kwamba mwanaume niliye naye ni muhuni, si ndio Mbwela?
Unajua,
Unajua nini?
nisikize baby.
Habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante. Samani, sijui nitakuwa nimemkuta Mbwela. Vipi, kwani kuna tatizo?
Hapana, nilikuwa najaribu kufikiria nilikuona wapi, lakini sio shida. Mbwela hayupo, na kwa sasa hapa tunaishi sisi, na pia simjui kabisa huyo Mbwela.
Oh. Labda itakuwa alihama wakati nyinyi hamjapanga hapa. Sawa, hamna shida.
Vipi? Kwani una muda mrefu sana hamjaonana?
Ni muda sana, kwa maana nilikuwa nje ya mji kwa muda sasa.
Oh. Ni nani yake?
Asante kwa taarifa. Sioni haja ya kumzungumzia mtu ambaye humfahamu.
Ni nani wewe?
Ni mtu tu alikuwa anaulizia ndugu zake. Nahisi alikuwa anamtafuta mtu aliyekuwa anakaa hapa kabla hujahamia.
Ah. Sawa. Inawezekana. Vipi? Chakula cha mchana leo wapi?
Nakusikiliza wewe mpenzi wangu.
Sawa, nisubiri.
Utaamua kutumia busara zaidi, inaweza kukupa majibu ya maswali yako, lakini sio hivyo unavyotaka kuhoji.
Chibu, nitumie busara gani ikiwa jambo lipo wazi? Unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio?
Ni kweli hakuna aliyekataa kuwa kuna jambo limejificha. Labda tu nikwambie kitu Mwasi. Wanda ni mpenzi wangu na niliamua kuanzisha naye mahusiano baada ya wewe kuamua kuwa upande wa Zumba, na hili ilisababisha mimi kutokupata wewe kwa wakati. Kwa hiyo sidhani kama ninakosa juu ya hilo.
Kwa hiyo Wanda ni mpenzi wako. Vizuri sana. Na vipi kuhusu mimi?
Wewe pia ni mpenzi wangu Mwasi, na Wanda pia ni mpenzi wangu. Yaani kwa Kiswahili nyinyi wote ni wapenzi wangu.
Kwa hiyo Chibu, kumbe ni malaya. Nakuuliza, kumbe ni malaya eh? Mimi naishi na mwanaume malaya, si ndio?
Hapana Mwasi, mimi sio malaya. Na sio mimi tu, dunia nzima hakuna mwanaume malaya. Lakini mimi nilijali shababi, au unaweza kuniita kidume.
Oh, acha nikubaliane na wewe kuwa wewe ni kidume na ni mwanaume shababi. Chibu, kwa hiyo ulianzisha mahusiano na Wanda kwa sababu nilikuwa upande wa Zumba. Haya, sasa hivi naishi na wewe, niko upande wako. Naishi na wewe. Vipi msimamo wako? Nini malengo yako kuhusu mimi?
Swali zuri sana, lakini swali lako linahitaji muda. Kwa hiyo nahitaji muda kidogo nifikirie. Yaani nikae nishauriane na kamisa wangu wa kichwa ili niweze kujua lipi ni lipi.
Chibu, naitwa Mwasi. Isevu hiyo.
Baby, kumekuwa kupatikana kwako ni shida sana, hadi unafikia hatua unanipa mashaka. Na wai ikifika usiku unakuwa upokee simu zangu kabisa. Shida nini?
Sio hivyo kipenzi, ila muda mwingine nakuwa niko busy sana na kazi. Alafu kuhusu swala lako la kutokupokea simu usiku, soketi yangu ya chumbani imeharibika. Hivyo muda mwingine simu yangu naiacha sebuleni, alafu mimi nakuwa chumbani.
Hata kama mpenzi, inatakiwa na kuiendea simu kabla ya kulala. Ukikuta miss call mtafute.
Kipenzi, nikishaga chaga simu sebuleni, huwa siendi kuichukua tena.
Sawa, ila huwa inaniumiza sana hii hali. Itabidi leo nikupe pesa ukatengeneze hiyo socket, maana swala la kulala kila siku bila kuongea na wewe siwezi bwana.
Sawa kipenzi, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Na kingine, leo nilikuwa nahitaji ulale hapa, maana swala kuwa napata furaha yako mchana tu, alafu usiku nalala mwenyewe. Vipi? Mbona kama umeshtuka? Kuna shida?
Hapana, sijashtuka. Lakini kuhusu swala lako, sidhani kama leo litawezekana. Naomba tupange siku nyingine.
Tupange? Tupange nini? Ujue mtu mzima. Hapa tunapanga nini?